Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia kukutana katika siku ya leo, siku iliyokuwa tukufu, kuweza kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika ulimwengu wa dunia hii. Ni mimi kijana wenu, shekhe wenu Ahmed bin Muhammad Kandauma. Mada yangu ya leo itahusiana na nini tufanye ili tuweze kufanikiwa na yapi tuache ili tuweze pia kufanikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika sura Al-Isra, katika aya ya 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, lakini pia anatufahamisha jinsi gani tunatakiwa tuishi katika ulimwengu ambao Mungu yeye ametupangia sisi tuishi, na mifumo gani tunatakiwa tuende nayo ili tuweze kufanikiwa na tuweze kuwa watu ambao waliokuwa sawasawa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Isra kwamba hakupata yeye Mwenyezi Mungu kuwaadhibu watu. Mtu yoyote Mungu hakupata kumwadhibu isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu akamletea mjumbe. Maana yake akamletea mtu ambaye aliyokuja kumwelekeza, aliyokuja kumfafanulia kipi afanye na nini afanye ili aweze kusimama katika njia iliyokuwa imenyoka na njia ya sawasawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuleta katika ulimwengu huu kwa makusudio maalumu, lakini pia kwa vyanzo na misimamo maalumu. Hilo ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii Mwenyezi Mungu alikuwa anaeleza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kutumwa mitume kazi yao ilikuja ni kuja kuwaamrisha watu mambo mazuri, lakini pia ilikuja kuwakataza watu mambo mabaya. Tukitazama Mwenyezi Mungu akieleza katika suratu Al-Isra, akimueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kuna nyumati nyingi sana zilipita nyuma, zilipata kuadhibiwa kwa sababu imma ya kukataa maamrisho ya wale ambao waliotumilizwa kwao, ambao walikuwa mitume lakini pia walikuwa manabii. Kwa hilo tunaliona katika visa vingi. Miongoni mwa kisa ambacho kimeshika tamam, lakini kisa ambacho kilichokuwa ni kizuri sana siku ya leo Mwenyezi Mungu akiweza kutujalia kuweza kukisikiliza, ni kisa ambacho cha Nabii Allahi Lut. Watu wa Luti Mwenyezi Mungu aliweza kuwaangamiza kwa sababu kutokana na mambo yao waliokuwa yakiyafanya, mambo ambayo yalikuwa ni machafu, mambo ambayo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawabadilisha, maana yake akaibadilisha ile ardhi ikawa chini chini juu. Lakini hebu tujiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hebu tujiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuhusiana na watu hawa, watu ambao waliletewa mtume, mtume ambao hawakuweza kumsikiliza, wakaendelea kufanya mambo machafu, wakaendelea kufanya mambo ambayo yanamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafikia Mwenyezi Mungu kuwapa adhabu kubwa, ikafikia Mwenyezi Mungu kuwaangamiza, kuwabadilisha kuwa ardhi ya juu kuwa chini na chini kuwa juu, kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anatueleza katika sura Al-Isra, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hakuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kumwadhibu yoyote katika kiumbe chake isipokuwa ye Mwenyezi Mungu ili amwadhibu, maana yake ni lazima amletee mjumbe. Yule mjumbe kazi yake ni kuja kumfahamisha, ni kuja kumuonyesha kwamba nini unatakiwa uishi, nini unatakiwa ufanye katika ulimwengu wa dunia ulioletwa. Hilo ndiyo makusudio na hayo ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatutaka tuishi katika dunia hii tuliyokuwa nayo, tuishi katika utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao utamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani, lakini pia kupitia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu mualliman, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuwa yeye ni mwalimu. Kwa maana mwalimu kazi yake ni kuja kufundisha watu, ni kuja kuwaelekeza watu vipi watu wanatakiwa waishi, vipi watu wanatakiwa wajitambue katika maisha wanayokuwa wanaishi. Maana yake mwalimu ana kazi kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa lengo na makusudio ya kuja kutufundisha, kuja kutuelekeza nini tunatakiwa tufanye, vipi tunatakiwa tuishi ili tuweze kufanikiwa hapa duniani, lakini pia tuweze kufanikiwa mpaka kesho akhera. Huyu ndiyo mtume anayetuelekeza ambayo nini tufanye na nini tunatakiwa tukusudie ili tuweze kufanikiwa. Hayo ndiyo malengo ya mitume wote ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewatumiliza. Makusudio yalikuwa ni hayo, kuja kuwatengeneza watu katika njia iliyokuwa nzuri, lakini kuja kuwakataza watu na mabaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuweze kuachana nayo. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza tena katika hadithi iliyokuwa katika Sunan Tirmidhi, ni hadithun hasan. Hadithi hii katika daraja zile za hadithi ni hadithun hasan, hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika uzuri wa Uislamu basi ni ule uzuri ambao Muislamu kuacha mambo ambayo hayana faida na yeye. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka, lakini pia anatuamrisha kuachana na mambo ambayo hayana faida na sisi ili tuweze kufanikiwa, lakini pia tushikamane na mambo ambayo sisi yana faida na sisi ili tuweze kufanikiwa hapa duniani, lakini pia mpaka kesho akhera. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maelezo haya anaeleza al-Imamu Uthaymin katika kusherehesha, lakini kuisherehesha hadithi hii, lakini pia anaeleza al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi akieleza hadithi hii, mafuhumu ya hadithi hii ambayo aliyokuwa anayakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Maana yake al-Imamu Nawawi anasema katika kuisherehesha hii, anaeleza kwa maana lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angesema hivi, tarku ma la ya'nihi min husni islami almar'i, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia falsafa kubwa, ametumia ilmu ya balagha, maana yake katika kufikisha ujumbe wake. Maana yake kuna kitu ambacho alichukua na kusudia. Maana yake Mtume alitumia, kuna kitu wanaita watu wa lugha taqdimu ma'a ta'khir, maana yake aliyatanguliza maneno lakini pia mengine akachelewesha. Lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja na hukumu moja kwa moja aliposema tarku ma la ya'nihi. Ndio maana anasema al-Imamu Nawawi, makusudio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake ni kutekeleza mazuri yaliyokuwa katika Uislamu, lakini pia kuachana na mabaya ambayo hayana faida kwa mtu yoyote ambaye aliyokuwa Muislamu. Maana yake akifanya hilo, maana yake atakuwa amefanikiwa katika ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhera ambao sote tunataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Nawawi anaendelea katika kuisherehesha hadithi hii pale ambapo alipokuwa anaitazama katika mafuhumu ambayo Mtume aliyokuwa ameyakusudia ndani ya hadithi hii. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, au tarku ma la ya'nihi min husni islami almar'i, wanaita taqdimu al-akhar wa mubtada'un muakhar. Maana yake Mtume alitanguliza khabar lakini mubtada alimchelewesha. Maana yake Mtume ana makusudio maalumu, ana malengo maalumu ambayo anatutaka mimi na wewe tuweze kufanikiwa, lakini mimi na wewe tuweze kuachana na mambo ambayo hayana faida na sisi ili tuweze kupata kufanikiwa katika ulimwengu ambao uliokuwa na mambo mengi, ulimwengu ambao umefungamana na mambo mengi ambayo sisi hayana faida na sisi. Tumeletwa katika ulimwengu wa dunia kwa makusudio maalum, kwa malengo maalum, tunatakiwa tuyatekeleze ili tuweze kufanikiwa. Maana yake kufanikiwa kwetu ni kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume ndiyo kiongozi wetu, Mtume ndiyo amiri wetu ambaye anatutaka sisi tuweze kufanikiwa. Anasema mshairi mmoja alipokuwa akiitazama hadithi hii, lakini pia alikoti al-Imamu Uthaymin anasema man ishtaghala bima la yanihi yafutuhu ma yanihi, anasema mwenye kujishughulisha na jambo ambalo halina faida naye basi yatampita yale ambayo yeye ana faida naye. Huyu bwana aliitazama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ndio akaja kuyatoa maneno haya akiishabihisha kwa maana kauli ya Mtume na kauli ya huyu mshairi. Maana yake alikuwa anatafuta wizani wa kutafuta maneno mazuri ili tuweze Saada, tuweze kupata mwongozo katika dunia tuliyokuwa nayo. Maana yake makusudio ni kushikamana na yale ambayo Mungu anatutaka sisi tufungamane nayo. Wewe ndugu yangu Muislamu, itazame familia yako, itazame jamii yako, mtazame jirani yako. Ewe ndugu yangu baba, ewe ndugu yangu mama, ewe kijana kama mimi, ewe mfanyakazi, ewe mfanyabiashara, nini unafanya katika ulimwengu uliokuwa nayo? Hayo unayoshughulika nayo ndiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tushughulika nayo. Maana yake kama ushughuliki na mambo mazuri, unashughulika na mambo mabaya. Katazika ndugu yangu Muislamu, ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nayo na ili tuweze kupata akhira ambayo sote tunaitaraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza mimi na wewe insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana minhum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Hey, mwizi!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.